Gani mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, naitwa Melda Mtema. Leo niko eneo la Toangoma wilayani Temeke. Nimekuja kukutana na mama ambaye anapitia changamoto kubwa sana kumuuguza mtoto wake ambaye takriban miaka 27 amelala kitandani, na kazi yake kubwa huyu mama ni kumbeba mgongoni toka kipindi ambacho ameanza kuugua. Akienda hospitali anambeba mgongoni, akienda wapi anambeba mgongoni, na kubwa zaidi anaweza akatoka umbali mrefu akiwa amembeba mtoto huyo kutokana na changamoto za usafiri. Ungana na mimi Melda Mtema nyuma kamera nikiwa na Amos tuweze kukupa kisa au kusikia kisa cha mama huyu ambaye kwa kweli anaumiza sana ukisikiliza historia yake pamoja na mtoto wake huyu. Pole.
Asante.
Unaitwa nani mama? Unaitwa nani?
Mimi naitwa Martha Augustino Paulo, nakaa huku wilaya ya Temeke Toangoma kwa Sako.
Aha. Mama, watu wengi walikuwa wanakuona, mimi mwenyewe nimeshawahi kukuona maeneo mara nyingi ya Kinondoni ukiwa umembeba mwanao mgongoni na unatembea naye kwa mwendo mrefu sana. Labda kabisa tuanze, mtoto wako labda tatizo lake ni nini?
Kweli huwa nakutana na watu wengi wananiuliza kwamba huyu mtoto tatizo lake nini, kwa nawaeleza kwa kifupi tu kwa sababu tuko njiani huku nimebeba mtoto. Sasa wananiambia sasa, oh, una kitu chochote cha kukusaidia, yani wakiwa wanamaanisha baskeli. Nikamwambia baskeli kweli niliwahi kusaidiwa, ya kwanza ikaharibika, imo kwenye kile chumba cha chakula. Sasa ingine tena nikaja nikapewa, nikaona kwamba nisiwe naenda nayo kule Toangoma kwa sababu iliharibika kwa sababu ya usafiri. Yaani ni changamoto tena kwenye mabasi. Sasa nikiwa katika maeneo ya kwetu huku ndo wanaitumia.
Lakini hauwezi kutembea nayo kwa umbali mrefu kwenda nayo hospitali kwa sababu ya kwanza ilishaharibika.
Kwanza ni mbali, alafu isitoshe na jinsi ya kuisukuma mimi hivi kifua. Sasa ikianza kutimia nikatumia nguvu, pikipiki zinauma. Kwa hiyo nilikuwa naomba tu nisaidiwe tena, yani chombo kingine cha usafiri badala ya hiyo.
Kwanza tunataka tujue kabisa historia ya ugonjwa wa mtoto wako ni nini?
Tatizo la mtoto wangu ni mwaka 1994 alizaliwa mwezi wa kwanza. Sasa alipokuwa na miaka 2 akapata homa ya malaria. Sasa yakawa yamechemka, akapanda kichwani, ndio yakamsababishia nini kama kifafa hivi, yani degedege likaanza hivyo. Tukaenda hivyo likakomaa likawa kifafa. Akiwa anatembea na akili zake vizuri. Kila mwaka anavyokuwa anaendelea kukaa kukua kukua mpaka akafika darasa la kwanza na la pili. Sasa akawa amefanyaje? Tukaona kwamba hali yake ikawa haimruhusu tena kwenda shuleni. Tukaona kwamba haiwezekani tena kupeleka hospitali nani shule tena. Sasa wakati huo tulikuwa tunaishi Tabora. Sasa tulipokuja huku Dar es Salaam, sasa tukampeleka tu hospitali, likaja likaanza tena, tukawa tumesahau kwamba tukafikiri labda amepona. Likaja tena likachemka tena, aka nani hilo tatizo tena likainuka tena likawa limemsababishia tena kifafa, likawa kila mwaka kila mwezi tunaona anabadilika, hali inakuwa sio nzuri. Sasa tukampeleka hospitali, kuanzia hospitali ya CCBRT, nikakutana na mtu mmoja, mimi nilikuwa napita zangu lakini sasa nikafika pale Sinza, wakaniuliza, kijana tu mdogo kama huyo, akaniambiaje, mama, mbona unahangaika sana na huyu mtoto? Nikamwambia ndio, sina mtu wa kunisaidia. Kwa hiyo unatoka wapi? Hapo nilikuwa naenda kanisani. Kwa hiyo naenda kwenye maombi. Huyu mtoto tatizo, nikamweleza kifupi, akasema sitaki maelezo mengi, naomba tu nishawahi kupeleka hospitali CCBRT. Kwa hiyo wanasemaje? Walikuwa wanataka 50,000 ili wakafanyiwe uchunguzi. Sasa sisi hatuna, mimi na mume wangu hatuna. Wakaniambia unasema kweli? Nikamwambia au unatudanganya? Nikamwambia na karatasi natembea nazo hizi hapa. Akasema sasa, akaleta bodaboda tena, alikuja na bodaboda hapo hapo, akasemaje, kwa hiyo sasa mimi nakupa huyu bodaboda muende naye mpaka pale mliko anzia vipimo. Alafu huyu kijana yani kutwa nzima, yani nimemkodi akusimamie mpaka mwisho. Kweli tukafika pale CCBRT, akaenda akauliza manesi, wakasema huyu mnamfahamu? Wakamwambia ndio, alikuja kama wiki moja iliyopita hivi. Kwa hiyo maelezo yake hata cheti hichi hapa ndio akapewa, akakisoma, akaambiwa daktari alikuwa anataka nani ili umuone daktari ni 50,000. Yule kijana akakipitisha, kumbe ni kweli. Kwa hiyo sasa wakatoa hizo 50,000.
Tukaandikiwa cheti, akaenda akapimwa, akapimwa kila sehemu huku. Wakasema mbona sisi hatuoni tatizo. Kwanza walipopima tu wakasema majibu mjie kesho. Tulipoenda wakasema hana tatizo. Kwa hiyo tunawashauri mpeleke wapi? Muhimbili.
Ndio.
Na yule aliyokuwa amemdhamini huyu kwa ajili ya kulipia dawa na nini akasema kama watasema Muhimbili mniambie. Tukamwambia tumeambiwa tumpeleke. Tukampeleka. Tulipompeleka sasa wakapima hiyo tripu ya kwanza hawakuona kitu chochote kama walivyosema CCBRT.
CBRT.
Sasa tulipofika kule wakatushauri wakasema sasa mbona si hatuoni tatizo lolote, wakatoa tu dawa mradi tu. Sasa sijui za nini wakati hawaoni tatizo. Basi tukarudi nyumbani, yule kijana tukamfahamisha. Akasema sasa kama hawaoni tatizo basi labda tutaenda tufanye mpango aende hospitali nyingine. Tukamwambia sasa hii hospitali ya taifa, kwa hiyo tuelekee wapi? Akasema ngoja tutawasiliana. Basi tukaendelea kukaa, tukakaa mwezi mmoja ukapita. Tukaja tukakutana tena na mwingine. Tulipokutana na mwingine tena akaniuliza, mama, mbona huyu mtoto umembeba nani, kwa nini? Kwanza alinikuta kwenye patroli akaniuliza, ndio nikamwambia. Sasa akasema nimechukua namba yako tutawasiliana. Aliponipigia tulikuwa tunakaa kule Malele, akaja. Alipokuja ndio tukafanyaje, akasema naomba huyu mtoto tumpeleke hospitali. Tulipompeleka hospitali akaenda akapima, ndio hiyo ni tripu ya pili sasa, wakakuta ubongo umeingia kovu. Madaktari wakasema hivi, huyu mtoto akitumia dawa kwa muda mrefu uwezekano kutembea upo, lakini akili ndio basi ile mishipa ya ufahamu ile imekatika. Nikamwambia nashukuru kwa taarifa za kidaktari, lakini Mungu wangu hayuko hivyo. Hapo alikuwa hata kukaa saa ingine alikuwa hawezi. Sasa ndio maana nakutana na watu kwa sababu ya nini, ya kupeleka kanisani. Basi sasa nilipoanza kupeleka kanisani, hata desturi za kike miaka 2 na miezi 2 kwa yatoka. Sasa wakati anafanyiwa maombi ndio yakaanza kutoka yale.
Aha. Kwa hiyo kitu ambacho sasa unachopata shida sana na mtoto wako huyu ni nini ambacho kinakusumbua au mnapata nacho sana changamoto?
Changamoto kwa huyu mtoto ambapo ninanisumbua hapa tulipofika. La kwanza kabisa nilikuwa naomba nisaidie bima ya afya ya matibabu. Alafu la pili, baskeli kweli ninayo, siwezi nikasema uongo. La pili, yani kama ningeweza kupatiwa hata bajaji kwa ajili ya kujiingizia kipato cha kwa ajili ya riziki ya huyu mtoto. Kwa sababu mimi hapa nilipo naishi tu nyumba hapa nadaiwa. Alafu na nimepanga
Kwa hiyo hii nyumba umepanga na chumba chako ni hiki.
hiki na kile kule.
Mhm.
Kwa hiyo hapa mimi nadaiwa kodi ya nyumba, alafu isitoshe
Pole.
changamoto, mimi sina kazi, baba ndo kama amefariki, nimebaki mama mjane.
Mume wako alifariki lini?
Alifariki mwaka huu mwezi wa 3, kilichomuua ni asma na figo zilifeli.
Mhm.
Kwa hiyo sasa nikawa nimeondoka kule nikaja huku. Sasa hapa nimekaa tangia mwaka huu mwezi wa alipofariki mwezi huo wa 3, tukaondoka mwezi huo, nikawa nilikuwa nihamia nyumba ile pale, basi pale wakaniambia na hivyo hivyo kodi, nikamwambia sina. Kwa hiyo nikawa nimeomba tu hapa, wakaniambia kaa miezi 3 hii nyingine lipa. Sasa nikapata mtu ambaye akanilipia, msamaria mwema kama wewe, akanilipia. Sasa ndio mwezi wa 12 naisha. Sasa tunaingia wa kwanza na kuendelea, sijui nitapata wapi hela ya kulipa.
Na kodi hapa mnalipa shilingi ngapi kwa mwezi?
Kwa hivi vyumba viwili ni 50, yaani 25 25.
Mm. Kwa hiyo kwa mwezi ni 50,000.
Vyumba viwili.
Kwa hiyo kwa miezi 6 na maana 300,000.
Ya nataka hapo sasa miezi 3 au minne.
Aha. Na unasema yeye baba mlikuwa mnakaa wapi mwanzo?
Na
Mwanzo mlikuwa mnakaa sehemu gani?
tulikuwa tunakaa kule Malela kule.
Ah, ni huko Kigamboni.
Na hapa hapa Toangoma.
Toangoma.
Ni pale juu tu.
Mhm. Na kuhusiana, kwa sababu unaonekana hawezi kufanya chochote, inaonekana ni kulala, na kuhusiana na haja inakuwaje?
Kwa kweli hawezi kitu chochote, yani hawezi kutembea, hawezi kusimama. Kwa hiyo akitaka kujisaidia ndoo yake ndio hiyo hapa namwekea, anamaliza kila kitu naenda kumwaga.
Labda unatumia Pampers.
Pampers kwa kweli sina hela ya kumnunulia. Ndio hivyo saa ingine anajichafua hivyo, maana hangaika.
Mm. Mhm. Na una watoto wengine?
Na watoto huyu ni wazao ya 5, lakini walio hai ni 4.
Mhm.
Wa kwanza Mkubwa yuko mkoa wa Simiyu, unaitwa Simiyu siku hizi. Katavi ya wilaya ya Mpanda. Kwa hiyo huyo yuko na familia yake, hana maisha ya kunisaidia. Mwingine anakaa Kongowe kule, ila ametoka, yuko kule barabarani anahangaika hangaika kunitafutia chochote aniletee. Mwingine naye anakaa kule kwa fundi baskeli kule juu. Sasa huyo naye ana familia yake, naye hawana maisha ya kunisaidia. Kwa hiyo nabaki tu nahangaika hivyo hivyo. Sasa ndio nilikuwa naiomba serikali nisaidie, kwa sababu tayari nilikuwa nimeshachukua karatasi kwa mjumbe wetu yuko hapo, ili nisonge mbele, serikali nisaidie.
Kwa ulikuwa unachukua karatasi, ulikuwa unapita na mtoto, unabidi unaomba uweze kupata chochote.
Yaani nilikuwa naomba kibali nianzie, kwa sababu niliwahi kufanya hivyo. Hii ni mara ya pili, ya kwanza sijasikilizwa na ya pili sijasikilizwa. Sasa nimeibuka tena. Wakati huo nilipoanza nilikuwa nakaa kule, huku nilikuwa bado mgeni. Sasa kwa kuwa nimeshakaa kaa na wengi wameshanifahamu, kwa hiyo sasa nikasema sasa hii maisha ya hivi mbona mimi siwezi? Mtoto hana dawa, hana chakula, sina kazi, sina cha kuingiza kitu chochote. Kwa hiyo mtu yeyote, kuna wengine kama ninavyopitaga huko huko Kigamboni ulikotoka wewe, kuna mwingine wananihurumia ananipa 20, ndio nakuja nakula. Ikishaisha tena basi ndio nabaki nahangaika na mangamano. Na mwanangu huko naye auze tembele, sijui ndio aje atupatie chakula. Kwa hiyo sasa huyu kwa sababu jinsi alivyokuwa anaishi na babake na mazingira ya sasa hivi anaona tofauti. Ukimwekea ugali hapo na tembele, si umeyaona hapo mezani. Kwa hiyo anakuwa anafanya hivi, hawezi kula. Kwa hiyo anashindwa kula, anatafuta vile anavyovitaka yeye havipo.
Hamna.
Sasa na kuongea hawezi kwa sababu ninamfahamu. Kwa hiyo basi nabaki nambembeleza, au nipikie uji anaweza kanywa kidogo akalala. Maana unaona afya yake sio nzuri.
Kwa ina maana hata hii afya ni kutokana pia na lishe. Sasa na inawezekana pia kuna mtu anataka sasa kukusaidia chochote, kodi ya nyumba, pampers na vitu mbalimbali kwa ajili ya mtoto. Ungeweza kutaja namba zako za simu ambazo wakituma chochote basi kitaingia kwako na kitaweza kukusaidia wewe na mtoto.
Chochote cha kunisaidia kwa ile.
Kwa namba ya simu, namba yako ya simu ambayo watatuma chochote kwenye simu ambayo ingeweza kukusaidia pamoja na mtoto, kuitaja namba ya simu.
Kwa hiyo namba yangu ya simu, chochote mtu ambaye ananiangalia kwenye television, yeyote aliyeguswa, ninaomba anisaidie, au akiguswa yeye kwa moyo wake, namba yangu nayoitoa ni 0718 95 87 20.
Unaikumbuka?
Ninarudia tena, labda mtu atakuwa hajasikia. Namba yangu ya simu ni 0718 95 87 20, ndio namba yangu hiyo.
Inatokea jina nani?
Mimi na kwa jina naitwa Margaret Agustino Paulo. Kwa jina la mtoto unaweza kania mama Rehema, huyu anaitwa Rehema. Watu wa Ngoma kwa sasa.
Okay. Ndugu mtazamaji wa Global TV Online, nafikiri mmeweza kumsikiliza Mama Rehema. Ameongea changamoto ambazo anapitia na mtoto wake. Mtoto yuko hivyo kwa miaka takriban 27 sasa. Anambeba, anaenda naye hospitali, na wengi wanaweza kuwa wamemfahamu huyu mama kwa sababu mara nyingi akiwa anatembea mwendo mrefu kutoka labda kutoka mama anatembea na mtoto mgongoni, labda kutoka Muhimbili mpaka Kigamboni.
Toka mwaka 2018. Kutoka Muhimbili mpaka feri pale.
Feri.
Ndio naweza nikatembea. Nilishatembea mara nyingi hivyo. Na mimi sina desturi ya kuomba lift. Kwa hiyo kutoka kule hospitali nimembeba mpaka feri, napita njia ya huku baharini. Hapo nimeshaumia, hapo nimetoka labda kwa mfano kama nimetoka saa 4, nitafika feri hapa saa 7. Nikiwa napumzika nimechoka mpaka wengine wakaniokota nimeanguka, ndio wananibeba.
Ulisha kuanguka?
Kwa yani nakuwa kifua kimebana. Sasa napokaa hivi sasa nashindwa kuhema, inabidi nikae napumzika. Mtu ambaye hanijui anafikiri labda nimekaa tu nimepumzika, kumbe nimeumia. Kwa hiyo nilikuwa naomba nisaidie kitu kama chombo cha usafiri, Kwanza wakumbuke sina biashara, sina mahali pa kuishi, sina chakula. Kwa hiyo ningepatiwa chombo cha kujiingizia riziki kwa au kwa mbadala nyingine, kama mtu anaweza kunisaidia kunilipia au anipe mtaji, anifungulie tu kioski niweze kufanya biashara, maana mimi nimepita biashara nyingi.
Ulikuwa unafanya biashara nyingi?
Mimi kwanza nilikuwa nimesahau kutoa picha hapo, nilikuwa nashona cherehani, nilikuwa nashuka hata hizi mashuka. Cherehani nikaziuza, nilikuwa nazo hizi ili nimalize tatizo hili sasa nikawa nimeziuza. Ndio hiyo nilikuwa nafanya hivyo. Na pili, nimeshawahi kufanya biashara ya kutoa hapa na kwenda mkoani na rudi. Kama haya manguo. Nilipokuwa kule Singida kule, maana mimi mtu wa Singida, mwenyeji wa Singida. Nilikuwa nachukua dagaa napeleka kijijini, gunia zima. Na nilipokuwa Tabora hivyo hivyo. Kwa hiyo uzoefu wa biashara ninaelewa.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV, nafikiri mmeweza kumsikia sasa vizuri. Fikiria mama anatoka kutoka Muhimbili na mtoto mgongoni mpaka feri, lakini wakati huo saa nyingine anatembea kutokana na njaa, anaanguka, watu wanakuja wanamuokota, anatembea tena mpaka anafika feri na kuanza safari ya kuja nyumbani kwake. Na hiyo yote kutokana tu anakuta hana hela ya usafiri, anabania hela ya usafiri aweze kuvuka nayo feri. Hakika ni maisha magumu anapitia mama huyu, na anasema tayari mgongo wake unamuuma sana kutokana kila siku lazima ambebe, hawezi kumwacha akienda sehemu kwa sababu ni mtu ambaye hawezi kufanya chochote. Mimi naomba ufuatilie kwa makini namba ambazo zinapita chini hapo, ni za mama mwenyewe, na utume chochote tu ambapo ukiwa na 100, ukiwa na 200, ukiwa na 300, basi itaweza kumsaidia mama kuweza kuendelea na maisha yake. Lakini pia hata kama una Pampers, unaweza ukamsaidia mama au ukamtumia hela au ukanunua Pampers ukamletea. Lakini kingine alikuwa anaomba bima kwa sababu mtoto huyu msichana huyu anaweza kawa anaumwa, kuna wakati anapata magonjwa yale, kwa sababu yeye ni mara nyingi anaumwa na anapotaka kwenda kumpeleka hospitali anakuwa hana hela. Lakini kama angeweza kupata bima basi ingeweza kumsaidia. Yote ambaye anaweza akamsaidia bima mama huyu, basi kwetu itakuwa ni jambo jema. Mimi naomba nikushukuru sana. Ulikuwa na mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera niko na Amosi. Naomba uendelee kutizama vipindi kupitia Global TV Online.
Wanafunzi wote wa vyuo vya kati na juu nchini, muhula wa masomo sasa umewadia. Mnakumbushwa kukamilisha usajili wenu katika vyuo vyenu ili kupata kadi za bima ya afya ya NHIF. Kadi hizi zitawezesha kupata matibabu mnapokuwa chuoni, wakati wa likizo na wakati wa mafunzo kwa vitendo, yaani field. Mchango kwa mwaka ni shilingi 50,400 tu. Mwanafunzi, kumbuka ni bima ya afya ya NHIF tu ndiyo itakayokuwezesha kupata huduma bora za matibabu popote nchini. Ni rahisi, fika katika ofisi ya mshauri wa wanafunzi, yani Dean of Student wa chuo chako na kukamilisha usajili wako, na kisha utapatiwa utaratibu wa malipo ya mchango wako. Utakapokamilisha hayo, kadi yako utaipata katika ofisi ya Dean. Kwa maswali na maoni, tafadhali tupigie kituo cha huduma kwa wateja 0800110063 bure. Kumbuka, kitabu bila bima ya afya hakipandi. Tangazo hili limeletwa kwako na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, NHIF.